Na taarifa zaidi kutoka katika sehemu ya ukanda wa Pwani. Katika ziara zote ambazo Rais Uhuru Kenyatta amefanya na chama cha Jubilee ukanda wa Pwani, chama cha Jubilee ama Jubilee imekuwa ikinizungumzia mengi kuhusu ardhi katika kaunti sita zilizoko na muhimu zaidi ya kura milioni 1.79 zinazoshindaniwa. Kwenye taarifa ifuatayo basi mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki anaangazia kiundani swala hilo.
Katika ziara zote alizofanya Rais Uhuru Kenyatta na chama cha Jubilee hapa Pwani, Jubilee imekuwa ikinena mengi kuhusu ardhi katika kaunti sita zilizoko na muhimu zaidi kura milioni 1.79 zinazoshindaniwa.
Hizo ni titles nyingi. Ukihesabia ya kwamba sasa katika Taita Taveta kwa muda wa miaka 4 tumeissue karibu titles 20,000 kwa wananchi wa Taita Taveta.
Upinzani sawia umekuwa ukirindima hili katika eneo ambalo wameendelea kupokea uungwaji mkono katika kipindi kirefu.
Hapa kwenu kuna shida juu ya wanyama wa pori. Wanyama wa pori wanavamia maboma ya watu, mashamba na kuharibu mimea, na kuna chochote kinafanyika.
Wanatikisa mawimbi tena wana Jubilee hii leo, lakini muhimu kabisa ni kuwa ndio itakuwa mara yao ya mwisho kabla ya wapiga kura kuamua ni nani atapata nini. Muungano wa NASA nao unatazamiwa Ijumaa wakipasua na kufagia fagia walichoacha wana Jubilee kama njia ya kuendeleza ubabe wao mara nyingine. Mfano mzuri na msema ukweli kuhusu hili ni kaunti ya Taita Taveta ambayo thuluthi mbili au asilimia 62 ya ardhi iliyoko inakaliwa na wanyamapori kupitia mbuga ya wanyama ya Tsavo. Asilimia 25 ni maeneo ya kufuga mifugo kimombo ranches, na asilimia 13 iliyobaki ndio inakaliwa na wakazi, bila kusahau miji kama vile Wundanyi, Mwatate, Taveta na Voi ipo ndani yake.
I don't know how you operate.
Tulifunga safari na ili kupata ufahamu wa hali halisi pa kuanzia ni Mgeno, tulipokutana na mzee Basil Mwakaranga. Anatukaribisha na kupiga gumzo naye kabla ya kukubali kutufunulia mengi kuhusu ardhi. Ameishi hapa kwa miaka 20 na yupo na kipande cha ekari zisizopungua 10, lakini hatimiliki imesalia kitendawili.
Shida iko kwa serikali kwa sababu gani? Tangu tukae hapa, hapa kuna yale matatizo ya kuonekana kwamba sisi hatutambuliki. Tunapokaa katika maeneo haya ya Mgeno, sisi hatutambuliki. Watu wa nje ndio wanaotambulika kuliko sisi ambao tulioko katika maeneo haya.
Kila baada ya miaka 5 yeye na wengine hushiriki uchaguzi na wanasiasa hubisha hodi, hasa kipindi cha kampeni na maneno matamu ya kumtoa nyoka pangoni na mwisho kupiga kura.
Wakishaingia, nataka nipate kibali cha kujua kwamba hapa ni kwetu. Ndio hiyo kitu ninataka. Kama wakiingia wakitoka tena, mimi nitaweza kuacha kupiga hizo kura kwa sababu ya hicho kibali tu. Maana sijapata kibali kutoka kwa wale mpaka kwa wale wengine. Hata wanachagua leo tena wanataka wanitupe, basi hapo wakishanitupa hapo basi si nitapiga kura tena, nitaacha kura.
Na naelekea uzeeni, bado niko na vijana wakubwa, wengine wanafikia miaka 20 na lakini ninapoondoka ninajua kwamba nitakuwa nimeacha watoto wangu wakiwa kama masquatter, na hili litakuwa ni tatizo kubwa sana sana, especially katika wakati tunaoishi, katika karne hii tunayoishi, na katika baada ya miaka kadhaa, karibu ya miaka zaidi ya miaka 50 ya uhuru, kwamba tunaweza kuishi kama squatters katika eneo letu wenyewe, sisi tukiwa ni watu wazaliwa hapa, tumekulia hapa mpaka leo.
Wale ambao wanagombania viti sasa hivi. Swala la ardhi hapa kwenye kaunti yetu si swala la kutatuliwa na mtu mmoja. Hata akifika pale bungeni atapata kwamba lazima kuna procedure lazima ifuatwe. Lile komiti la bunge lazima liweze kuhusishwa. Na in fact Mheshimiwa Mwadeghu kwa sababu anaketi kwa hiyo komiti, amefanya juhudi kubwa sana katika hiyo komiti kuhakikisha masuala ya shamba Taita Taveta yameletwa katika bunge letu la kitaifa.
Tarehe 8 pia haitakuwa jambo geni, kwani watafika katika shule hii ya Mgeno kufanya hivyo.
Nimekaa siku nyingi sana kutoka wakati huo mpaka sasa. Hapa kumekuwa ni mji sasa, ni maisha yangu iko hapa.
Sina pahali pa kwenda tena, ni hapa hapa.
Tunaamini kwamba maendeleo hufuata mwananchi. Wakati mwananchi ametulia kwa muda fulani katika eneo fulani, baada ya muda si kuna stahili kuwe ifikie wakati kwamba waje wapimiwe ardhi, wapewe hati miliki na waendelee kufanya maendeleo yao kama vile inavyopasa kama Wakenya wengine. Lakini hapa ni kwamba tumekaa katika hii eneo, kunatokea mambo tunaambiwa hii ni community land, inatokea unaambiwa ni government land, ambapo sasa tujaelewa hasa kama si wananchi ambao tumekulia hapa mpaka tunazeeka hapa, tumezaa watoto kama unavyoona hapa shuleni tuko na watoto kadha wa kadha. Hii shule iko na zaidi ya watoto 300, lakini hatuna mahali ambapo tunaweza kusema kwa tunaachia watoto wetu kama urithi, kama ardhi, kwa sababu hatujahusishwa katika kuhakikisha kwamba tumepokea ardhi kama wananchi wengine.
Alisema upande wake.
Majengo Singela Mwatate mjini ni penye taabu kuhusu ardhi. Wamezingirwa na makonge, si shule za umma, si reli inayotoka Mombasa kuja Voi ikipitia Mwatate kwenda Taveta na hatimaye kuunganisha Tanzania na Kenya, sawa na kidimbwi cha maji. Ardhi hii imekuwa na utata kati ya mwekezaji wa Taita Cecil na wakazi.
Kosa ile ambayo ilikuwa imefanyika ni kwamba serikali ya Uingereza haikukuwa imehusisha wenyeji wa Taita Taveta wakati ule walikuwa wanapeana ardhi kubwa kwa huyo ex-major kama zawadi mahali pa kuindia wanyamapori. So Wataita wakajipata wamejipata ni masquatter.
Wakati mwingine tunawekewa beacons kwenye mlango kusudi ubomoe nyumba mzungu achukue. Na ilikuwa kama unataka kusafiri mpaka uache mtu ndani ya nyumba. Maanake ukienda hivi hivi utakuta nyumba labda imebomolewa. Tulikuwa na hali ya shida sana.
Aliniambia waziwazi, na hiki kiko record, hata nilipeleka kotini Mombasa, ati yeye ni aliagiza tinga zilime, aliagiza tinga zilime, aone mtu atasema mm. Maana yake ni kwa madharau, na alijua watu wetu viongozi hapa hawana stamina. Hata hakuna kweli kiongozi aliamka kusema ati tinga zimelima. Hata aliniuliza wewe mhubiri umekuwaje?
Tume ya ardhi na kamati ya bunge wamewahi kufika hapa, lakini utata huu umesababisha viongozi wa kaunti kulaumiana kuhusu ni nani msema ukweli. Wakazi wana matumaini kuwa mapendekezo ya kamati ya bunge yatawapa afueni wao kupokea hati miliki na hatimaye kipande zaidi, kwani inasemekana kuwa zaidi ya ekari 17 zipo chini ya wakazi zimenyakuliwa. Ekari hizo 17,000 na zaidi zinaanza katika upande huu wa kushoto, ukija mahala ambapo nipo kwa sasa na kuelekea katika upande wa kulia ambapo yapo baadhi ya makazi jinsi unavyoona, na kuja katika maeneo ya Mwatate mjini, kisha kuja katika maeneo hapa ambapo nilipo, na kipande hichi cha ekari 17,000 na zaidi, wakazi hapa wa Mwatate wamekuwa wakitafuta sana kwa zaidi ya miaka 20 na sasa afueni imefika, lakini wengi kulingana na masuala ya ardhi katika kaunti ya Taita Taveta wanasema ni tone tu katika maji kwenye bahari. Francis Mtalaki, KTN News.
Naam, asante sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo mufti kabisa inaangazia swala la tatizo la ardhi hususan katika kaunti sita hapa amezitaja zilizoko ukanda wa Pwani. Mtazamaji.